Maneno ya kitambulisho, PS wangu wa mambo ya vitambulisho yuko area, mambo ya interior, PS wa interior yuko hapa. Tayari tulisema kupata kitambulisho mwananchi hapaswi kulipa pesa yeyote kwa awamu ya kwanza, lakini tulikuwa tumesema wewe ukizembea upoteze kitambulisho, sijui ukifanya kazi gani, tukuseme ndio usiwe mtu ya unapatiwa leo unapoteza kesho, unapatiwa leo unapoteza kesho. Tukasema ulipe, lakini kwa sababu mmeuliza, wacha niende nifikirie hiyo maneno, pengine tuondoe. Lakini sasa nyinyi ake nyinyi mnaniweka mtego. Mnaona vile mmesema, ati mmesema wewe ondoa hii maneno ya kitambulisho kwa sababu tunataka kupigia kura. Mnaona sasa vile mnaniwekea mtego? Kwa sababu mnajua ati mtu akisikia mambo ya kura anakuwa rahisi sana na So, wacha nitaenda kupanga panga hiyo maneno na tutahakikisha kwamba hakuna mtu ananyimwa nafasi ya kujisajili kama mpigaji kura kwa sababu ya mambo ya kitambulisho. For now, pengine mpaka uchaguzi ambaye mpaka ipite uchaguzi tutafanya hiyo mambo ya kitambulisho, hata kama ni replacement iwe ni free, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuchukua kitambulisho na tuhakikisha kwamba kila mtu anashughulikiwa vile inavyopaswa. Asanteni sana, orio muno, Nyasaye amulinde.
Tafadhali.
Nimesahau, tuko na baba yetu hapa, wacha nimuite hapa aseme Mlembe. Tuko na baba yetu mzee Atwoli. Karibu hapa baba, useme tu chamge ama useme Mlembe ile unajua. Acha aseme na hii.
Kwa kawaida nyinyi mnajua baba wenu wa boma akishaongea watoto hamfai kusema mambo mengine, si namna hivyo? Lakini kwa ajili ya umri na tuko nyumbani, ni lazima niwaletee salamu zangu kwanza kutoka kwa wafanyikazi wa nchi hii na pia kuwa hapa kama mzee wenu wa hapa nyumbani. Mimi nataka kushukuru hili kanisa, Your Excellency, history yake ni mrefu sana. Hapa ulipo ndipo mipaka zetu za zile province zetu za zamani zinakutania hapa. Nyanza ni hapa chini, Rift Valley ni hapa, na hapa ni Western. Kabla ya hili kanisa, Your Excellency, tulikuwa na mizozo ya mipaka ya watu kurushana makonde, kuibiana ng'ombe, kufanya nini. Lakini kanisa hili takatifu la PAG lilileta usalama, na sio hapa peke yake, katika hizi mikoa mitatu hapa. Na mimi nataka kuwashukuru, sisi tunaunga mkono, na pia nashukuru viongozi waliokuja hapa. Jambo lingine mheshimiwa, nataka kugusia la mwisho. Senator wetu Anandi amesema juu ya kilimo. Ni lazima tutilie maanani kilimo sana, na pia ninakusupport na kuunga mkono kwa marekebisho umeweka katika kilimo. Lakini ningeliomba hivi, wale wanaonunua viwanda vya sukari ni kama Mbaluya ama Mwafrika akioa mama na mtoto, anachukua mtoto na mama pamoja. Msifukuze wale wafanyikazi wako katika zile viwandani, mtafute namna ya kufanya kazi na hawa, na ndio nchi hii hali ya ukosefu wa kazi utarudi chini. Your Excellency, tumecommunicate hiyo na waziri wako, tusaidie wale wafanyikazi wa viwanda vya sukari. Mwisho, Bwana Ladu ametuambia hapa akipita hapa, sisi katika huu mkoa wa Western ama jamii hii ya Magharibi, tangu mwaka wa 2016 mwezi wa Disemba, jamii zote sub-clans za Western zilimkalisha Wycliffe Musalia Mudavadi kama kiongozi wao.
Na mtu akishakalishwa kwa kiti na wazee wa jamii zote, mwingine hakalishwi kwa kiti kama mnenaji wa jamii, na huyo aliyekalishwa bado yuko mzima. Wale tuna njaa ya uongozi, tuende polepole, tuwe pamoja. Na pia mwisho, mnajua utaratibu wa Kenya, rais